DsInTheMorning. Good morning, karibu sana DsInTheMorning, Minute Advance 2 and I'm ready kukusogezea stori zote kale ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania, au sio? Wiki iliyopita R. Kelly aliomba mahakama pande za Chicago impatie ruhusa kwenda jijini Dubai kufanya maonyesho yake kadhaa ambayo alikuwa anadai kwamba yalishindikana kufanyika baada ya kutiwa nguvuni. Sasa huenda mpango huu wa R. Kelly ukawa umegonga mwamba kwa sababu idara ya vyombo vya habari kule Dubai vimekanusha kwamba R. Kelly hana onyesho lolote pande za Dubai. So kupitia maelezo aliyotoa amedai kwamba mamlaka jijini Dubai haijapokea ombi lolote kutoka kwa R. Kelly na hakuna ukumbi wowote pande za Dubai ambao umewekewa order, yani booked, ili kuweza kufanya kazi na R. Kelly. So ni moja kati ya mchongo mkubwa ambao nimeona nikisogezea kupitia DsInTheMorning na ni moja kati ya issue kubwa sana pande za Dubai. Wakati Jumapili Watanzania wengi walikuwa na raha baada ya Taifa Stars kuifunga Uganda goli 3-0. Kanye West alikuwa pamoja nasi kwenye kusherehekea ushindi wa Taifa Stars na aliachia ngoma yake inaitwa Power kwenye huduma yake ya maombi Jumapili Sunday Service. So hii ngoma alishawahi kuifanya ngoma hii akiwa na Jay-Z na kionjo chake amekitumia na kukibadilisha na kukifanya kwenye gospel, au sio? Hebu sikiliza kidogo hii uone ladha ambayo Kanye West amepita nayo kwenye ngoma hii ya Power, lakini ameiturn up kwenda kwenye gospel flavor. Meek Mill ameiponda mitandao ya kijamii kule nchini Marekani kwa kushangazwa kwa kutokuripoti kabisa wala kugusia lolote kuhusiana na janga la kimbunga ambacho kinafahamika kama Idai kilichotokea kule Msumbiji wiki iliyopita. Hadi juzi Jumamosi, kimbunga hicho kilisababisha vifo vya watu 417 kule pande za Msumbiji na jumla vifo vya watu 700 kwenye mataifa kama Zimbabwe na Malawi. So hii ni moja kati ya comment kubwa. Ukipita kwenye mtandao wa Twitter wa Meek Mill utaona pale the way ameshangazwa na mitandao ya kijamii ikiwa busy na michongo mingine na kushindwa kuripoti tukio hilo kule nchini Marekani. Kutoka Bongo Tanzania kuna story nyingine kubwa leo kupitia DsInTheMorning. Kuna washikaji wengi sana wanamfahamu Dogo Janja kutoka Ngarenaro. So ambacho hujui kuhusiana na Dogo Janja kwamba akirudi Arusha wapi anashukia. Dogo Janja amenyosha maelezo kwamba akirudi Arusha hafikii tena Ngarenaro, na swali lilikuwa ni kama maisha yamembadilisha na nini, lakini ametoa sababu kwa nini akienda Arusha huwa hafiki kabisa Ngarenaro, yani familia yake anakutana nayo wapi. Iko live kupitia DsInTheMorning.
Nikimisi mama na endapo nikiona kama sina majukumu mengi ambayo yananiweka busy, labda session zangu za studio nimemaliza, labda sina vimeo nadondoka wiki moja na nusu narudi da. Kwa hiyo huwaga ni utaratibu wangu wa mara kwa mara sana.
Na huwa unafikia nyumbani au
Huwa nafikia nyumbani, lakini sasa hivi huwa sifikii nyumbani.
unafikia wapi?
Huwa nafikia hoteli. Kwa sababu ni moja.
Okay.
Kwanza inaepusha vitu vingi. Unaona, mimi nikikaa nyumbani pale siwezi kupata hata muda wa mimi kuzungumza na mama. Maana kila nikikaa, Abdul amekuja. Ngongo, Abdul amekuja.
Eh,
Lakini kwa hiyo huwezi kukaa na mama ile kwamba mama labda tuongee, labda muenjoy, huwezi.
eh, eh.
Kwa hiyo mama nikiwa hivi, nikienda nyumbani unajua naenda nakula.
Story kubwa nyingine ambayo nakusogezea leo kupitia DsInTheMorning, kama unahitaji kuwa mmoja wa wamiliki wa daftari ambazo zina wino wenye mistari wa Lil Wayne, basi tayarisha kitita cha milioni 500 pesa kitanzania. Daftari hilo la mistari ya Wayne ambayo ilikuwa imeandikwa kuanzia mwaka 1999 lipo sokoni na linauzwa na kampuni ambayo inafahamika kama Moments in Time. Daftari hilo ambalo lina mistari ya Lil Wayne ambayo alikuwa anaandika kuanzia mwaka 1999 lipo sokoni na linauzwa na kampuni ambayo inafahamika kama Moments in Time. So kwa pesa kitanzania itakukosti milioni 500 ili uweze kuchukua daftari hilo. Ndani kuna mistari ya ngoma kibao tu kama vile We Are On Fire pamoja na I Feel, kipindi hicho akiwa na kundi la Hot Boys. Asante sana kwa kuendelea kucheck na sisi kupitia akaunti yetu ya Instagram. Usisahau kutufollow, lakini pia kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Mimi ni Vance 2. DsInTheMorning.